Episode brought to you by Optiven, the best land buying company you can ever come across. Mi mwenyewe nimerusha huko na si pesa kidogo. So I put my money in there. So pia wewe mi ni guarantee wako. Ukitaka land, pitia through me, tuende Optiven. Then you tell me if you regret. Otherwise, hey, demu wetu, tuongee juu ya demu wa Vasha. Vasha, Vasha, Vasha. Watu wa Vasha mko wapi? Watu wa Naivasha mko wapi leo watu wangu? Sijai mention Naivasha. Leo ni mara ya kwanza nimemention Naivasha. I think nimemention. Juu Kelis, the great musician, alibuy about 300 acres pale Vasha. Very good. Very good. Watu weusi wazibuy. Si wa Israel wakuje kubuy huko shamba za 500 acres. Watu wangu, watu wangu, if you have any power, if you are listening to me and you have every power, any power, make sure use that power kuweka au walami hao kwanza wa Israel hapo wakae mbali. Hey, wakae mbali. Hii mambo ya wao kuja kununua 500 acres, wataanza kujenga kanisa next, wajenge kashule, wajenge community mzima. Wakijenga community mzima, we utaona tu, utasikia nchi imeanza kugawa, itagawa mbele ya macho yako. Ambieni mablaki wetu wa huku wanunue shamba Kenya kama tuna need kuuza shamba. If we don't have to sell shambas, wacha sisi tuzinunue zikuwe zetu. Na kama unanisikiza na unaishi Kenya, Ocha anywhere, kama unaishi Ocha anywhere, usikubali mtu yoyote anunue hiyo shamba ya guka yako ati ndio uanze kutoa shida za maisha yako. Utakuwa umejiekelea double trouble. You might solve your problem at the moment, lakini utakuwa umejibomoa maisha yako, lineage yako. Ni kama ile story, ni Esau ama ni nani mwenye aliuza birthright yake sababu ya chakula. Mnakumbuka story kayo? Musiuzie watu mashamba zenyu unless uko na 100 acres, 50 acres, unaweza gawa uuzie mtu wenyu. Usiende kuuza kwa corporations huko za walami, uzia nchi yako. Uzia Optiven, watauzia wa Kenya. Lakini unaenda kuuzia mtu ametoka Israel. He. Shamba. Akwambie, nataka 100 acres yako. Usikubali. Mtu wangu wa Ocha, usikubali kuenda kununua affordable houses ati na pesa yenye utauza shamba. Uuze shamba uende kununua nyumba ya affordable housing. Umetupa mbao. Usijaribu. Anyway, tuende kwa story leo. Hey, nimeianza na siasa. Nimeianza na siasa zangu, lakini hizo siasa ni muhimu. Mutakam kuniambia baadaye. Mutakam kusema Sam said it. Sam said it. Yeah. Uzenyi shamba zenyu tu kwa wazungu. Mtajua mjui. Tuuzianeni sisi wenyewe kwa wenyewe. Msiziuze kwa walami. Mnatupa mbao. Na hii serikali ya Kasongo kani hiyo imeuza shamba na hiyo uokovu yake. Hapana, hatutaki hiyo ujinga. Hiyo uokovu si ya ukweli. Mtu yoyote ana support Kasongo juu ati ameokoka mpaka anaweza uzia watu wa huko shamba mpaka ati wanaenda huko pilgrimage huko. Ah, no. No, hiyo hapana. Hapo amechoma. Hapo amechoma ile double, double kuchoma. Au ndio atachomeka vizuri siku moja. Kaa kuna hiyo moto itachoma watu. Hiyo moto si wao ndio husema kuna moto. Hao wenye wameokoka too much. Kuna moto inatungoja. Nyinyi ndio mtachomeka vizuri. Munauza nchi yenyu. Ah, man, it's so painful. So painful. I hope mnanisikiza. Hata kama sijaanza story manzi. I hope mnanisikiza bana. Kueni careful my Kenyan people. Hiyo Kenya yetu ni kubwa na si kubwa. Hiyo ni Ndogo sana kwa macho ya mtu ametoka huko Israel, juu ako na pesa nyingi, anaweza nunua 500 acres in every county. Na wakianza community moja in every county, na in every county wakuwe na hizo synagogue zao, na wakuwe na tushule twao in every county. Mombasa ndio itaenda ya kwanza, ya pili Vasha itaenda, ya tatu Nanyuki itaenda. Kabla mjue, nchi nzima itaenda. I promise you my friends, nisikizeni, nisikizeni tena vizuri. Hivyo ndio Palestine kulienda, watu wangu. Walikaribishwa kwanza kama refugees. Hapa hatuwakaribishi Kenya, tunawauzia. How worse can it get? Kwanza mmeuziwa, si mmeletwa ka refugees, mmeuziwa. Najua venye walikaribishwa vizuri. Go check your history. Endeni msome history na msiende CNN au BBC. Go check your history vizuri. So many the real books, the real independent newsmakers out there wenye wamefinywa hata wasikikani. Wanasema ukweli ya maneno. Watu waliingia ka refugee huko. Na sasa wamewafagia. City yao iko flattened. Wamesema kuote ni kwao. Na mnaona sahii wanaelekea wapi? Na mtaona Kenya. Nyinyi washenzi. You watu wa South Africa, if you can hear my language, ama kama unajua mtu wa South Africa, waambie wakae chonjo. Pale hivi already kuna city yenye mblaki hata hawezi ingia. Inaitwa Aryan City au kitu kama hiyo. Kuna city zingine zimeanza kujaa watu wa huko, mnajua wapi? Hao wanasema watu wa Mungu. Is a devil, is a devil coming upon you Africans. Shetani anatembea na atachukua kila kitu yako tena. And this time round, you will never get it back. Never. Mkoloni alikuja akatucheza. Sasa mnataka kuchezwa round 2. Hey, karibu ikuwe episode na sijaanza story. Ah, bombo. Twende kwa story. Demu wetu wa Naivasha. Ah, dem maridadi, dem safi, dem mrembo. Ehe. Lakini kidogo amegrow kwa umaskini kidogo, na pia anabeba ka mentality fulani ka umaskini. Akaolewa bahati mzuri na jamaa ametoka kwa udosi sana. Wana hizo mashamba kubwa kubwa pale Vasha. Na I hope si nyinyi mlikuwa one of the people mnauza shamba kama hizo. I don't know shamba inauzwa aje ya 500 acres kwa mtu wa huko. Nyi watu wa Naivasha mkiona, what the heck? Ati Rosemary. Apande Rosemary. Ah, bana. Chamwada. I don't know venye uliea hiyo. I think you need to revisit, reinvestigate, re-air. Sababu hapo sijui kama hiyo ni daring abroad. Hiyo ni kuibiwa in broad daylight. Ah, hiyo episode napenda zote zote, lakini hiyo kidogo inani disturb. Hiyo episode inani disturb. We need to learn more about this whole thing. Hiyo 500 acres. Huyu jamaa ni wadosi huko. Okay? Ha. Sasa hey, ameoa huyu dem. Si kumuoa, okay, wacha tuite come we stay. Lakini wazazi waka accept. Siku hizi mtoto akienda kuletea dem na amchape ball, mu accept, mna skip hata hizo mawedding zinakuja baadaye. Kwanza mtoto akuje. So hivyo ndio li happen. Akaleta dem kama ako na ball. Ah, family kasema ndio hiyo. Jamaa though alikuwa anaishi kivyake, amejiweza pia, ako na job. Dem ndio huyu ameanza kuishi na yeye. Dem ni wa hiyo area ya Vasha pia. Haya, dem ako na masiz na madhi, family yake tu hapo. Haya, life imeanza. Mtoto wa kwanza ameingia. Wameishi vizuri, Walikuwa wakisema, oh, tutafanya harusi, lakini ile kupostpone, kupostpone, alafu mtoto wa pili ameingia, watu wangu. Mtoto wa pili kuingia. Hii si wanajua sasa hii ni family complete. Two kids, husband, wife. Lakini noma. Msichana alikuwa na katabia tabia kakulete masis wake huko. Sis wake mmoja ako na watoto wawili. Two different fathers. So sis yake mmoja huwa na struggle sana. So amezoea kumletelete kwa nyumba. Hey. Kila mara anamlete kwa nyumba, kila mara kumlete kwa nyumba. Hey, mpaka one time ikafika sis nikakakatalia. Kidogo. Dem anaambia bwanake ni aje? Itabidi sis akae hapa huko home akukaliki. Akukaliki na hizo shule hapo haziwezi. Ai, alishindwa. We, sasa nitaanza kulea familia mbili. Alisema we, hii ni ngumu. Wacha tuseme mtoto anaweza kuja tumtafutie shule hapa akae na sisi, lakini tena si sister yako tena na huyu mtoto mwingine. Huyu dem akaleta fujo. Kwani haunipendi? Kwani haupendi familia yangu? Kwani mzee anasema okay, how about tujaribu tuwatafutie tu shule poa huko. Msichana ameleta ngori. Mzee anashindwa. Ai, nyumba yetu ni bedroom 3. Ai, bedroom 3 nyumba yetu na room moja ni ya watoto. Yangu moja. Huyu sister yako na watoto wawili watatosheaje kwa hii room ingine ya guest house? Ai, bibi ameleta noma. Mzee akasema sasa afanye nini? Kaambia sawa, walete. Mzee ana ubaya, jamangu ana ubaya. Lete. Kakaribisha fiti na wakaanza kuendelea kuishi fiti. But sister ya huyu dem ikakuwa tena ako very lazy. Ye ushinda tu kwa nyumba, anapikia watoto wake na sister yake. Saa zingine si ati ni mfanyikazi, bado ana mfanyikazi, remember. Ikafika point anaketi tu kwa nyumba, hatafuti job, yeye ameona amefika. Hai, jamaa anashindwa ni aje, kunaendaje? Jamaa anaambia wife, ai, huyu sister yako ye uketi tu, tumejaribu kumtafutia job nikaa hataki. Ikafika ameanza kukorofishana na mfanyikazi, anaanza kumforce afanye vitu nini, anaanza kuoverwork mfanyikazi pia afanyie watoto wake, in which sister huyu dame wife alifaa kutekea watoto wake, si mfanyikazi. Ikakuwa mfanyikazi anakuja anahepa, wa pili amekuja amehepa, watatu karibu wapigane amehepa. Family ikaanza kuwa tu ni drama. Mzee ametoka job, ana solve kesi after kesi, akijaribu kusema oh, sis atafutiwe hata place, sis amekataa. Huyu mzee akaona hapa hapa nikaa ninaungua. Hii akaenda akaomba budake mawaidha, akamwambia no son, you have to stand your ground and tell bibi, si umewaofa hata kuwarentia hata nyumba huko kwa Ocha, juu ni cheaper huko, haezi mrentia huku town, it's too expensive. Hizo area za Ocha za Vasha angepata ka cube mahali na watoto waende shule. But ni kama sister yake anataka watoto waende tu shule equal na yenye watoto wa sister yake waende same school na watoto wake kwenye wanaenda, na inakuwa ni mzee analipa. Ngori bana, noma. Naivasha is on fire. Hii family kumedhoka pale Naivasha. Hey, kukaanza kuwa na tension mpaka ayeye wanaanza kupigana ma silence kwa nyumba. Mzee haongei na bibi yake na haongei na sister bibi yake, wamekosana. Lakini sister ya bibi yake hana adabu, badala aone hapa analeta separation, bado anakaa hapo bila kujali, as if Ako na kichwa mbaya. Guy, do you know ilifika siku moja huyu jamaa akasema, "No, you have to go. You can leave the kids, but you have to go." You sis, bibi alishika sizi yake akasema, akaambia bwanake, huyu aendi, akienda anaenda na mimi. Lakini buda ya huyu jamaa alikuwa amemprepare, akamwambia, hii ukikosa kusolve saa hii, kijana wangu, you'll be a slave for life, utakuwa slave for life. Ndio huyu jamaa akaput foot down, akamwambia, ka utaenda na sistako, enda na yeye. Bibi yake juu ya pride, guess what, alichukua bag na masira na nini na watoto wakaenda. Walienda, walirudi kwao. Do you know bibi alienda na sistake? Ni kama ameolewa na sistake. Hii ni shetani gani saa zingine inabebanga mademu wetu? Umeolewa lakini sistako anakuja na kutoa kwa familia yako. Noma, wakarudi wakaenda. Kukakaa wiki moja mbili, Huyu dem akalete watoto back, akasema kaa na watoto hapa, shule iko mbali na kwetu, hatuwezi wapelekaga shule hivyo everyday. Mzee akasema alhamdulillah, watoto watakuwa wakipikiwa na mfanyikazi, watakuwa wakidropiwa. But mzee akamwambia come back home, wachana na sister yako, come back home. Msichana na yeye na pride yake alikuwa anataka kurudi, but pride ikamfikisha mahali akajifanya ameenda, na akaenda. Wiki moja mbili, dem akaona dem nikaa nataka kurudi, wakaanza kupigiana simu. Then suddenly huyu jamaa akianza kuona nikaa dem yake atarudi, juu alijua atarudi, ataenda aje huko na siku akiishi na watoto wake, ni conflict tu. Hata mzee alimwambia usijali, bibi atarudi, ni ujinga ako nayo, ata have kudetach na masista zake huko. Life ya masista zake na mama yake ni different. Si watumia pesa, si tulirashia, si tulifanya kila kitu na tunawasaidia wakiwa na shida. Se mambo ya kuishi tena pamoja, mnashinda mkikorofishana na your sister in law, na si ati umekataa watoto wake wakae hapo. Usikubali. Lakini suddenly huyo demu wetu akaanza kuenda silent on hazi yake, mpaka hazi akakuwa concerned. Hazi akakuwa concerned, akaanza kuwa lonely. Hey, akaanza kumwambia sasa utakuwa tu ukikuja kuchukua watoto kidogo weekend, alafu unawaleta tu, si urudi nyumbani pia mi nakumiss. Dem alikataa. Ikabidi huyu jamaa akasema, he, hapa mi sitaki kulose huyu wife, wacha ni do hivi, wacha tu akuje na sistake, nitapanga ni buy hao kubwa, sistake aishi hapo next. He. Akaongea na budake, budake akasema, hey, kijana, kama ume give up, haya tutafanya tuone kata tutafanya hiyo nyumba extension, juu ni shamba kubwa, budake anaishi huko, kijana hapa, na anaweza extend nyumba venye anataka, na pesa iko, wako na mang'ombe, but ni tao tao, si ati mbali, ni watu wamechanuka, si ocha vile, but ni farm, mnaniget? Haya, jamaa akapigia wife akamwambia, ni aje, okay, me I miss you na najua I don't want your sister here, but itabidi tu ni compromise for you to come back home. Akaambia demu yake arudi home. Wife akamuuliza nani, hata na sisi sikuji. Akamwambia as a matter of fact nakujia watoto wangu na warudi. Do you know aliwakujia that weekend? Monday hawakurudi. Mzee anashindwa na wataenda shule aje? Dem anamwambia, wife anamwambia, nitajipanga, don't even. Watu wangu, you know what happened? Something happened in between those weeks. Huyu madam alikuwa anajaza green card. Alikuwa anajaza green card, akawin. Guess what? Hakuwa ameinclude hazi yake for some reason. Hakuambia hazi yake. So Hii wiki kidogo suddenly amepata letter ya kuwin green card. Alafu alikuwa amesave save tu pesa, ndio ameanza process. Siku zikaenda, hazi akajua, aya, nimepoteza wife. Wazazi wakaona, "Ah, huyu hata hakuwa bibi wewe, hakuwa bibi. Watoto tutasaidia, tutalea." Na wakajaribu kuwa outreach, waseme ni aje story ya watoto arrangement, mzee anataka kuwaonaga. Dem akakataa kabisa, kaambia mi nimemalizana na nyinyi. Wazazi wake wa huyu dem wameside na dem. Hai, kumbe green card inaweza kuwa curse. Ilifanya hata wazazi wazuri sana walikuwa hata hawasupport dem na tabia zake. This time wamegeuka, saa wana support dem na wamesema watoto ni wao na nini ni yao na nini ni yao. Kumbe ni green card iliingia. Waliona life yao itabadilika, they don't need this family anymore. Ngori, ngori. My friends, we are talking about more than 15 years ago. Na watoto walikuwa maybe around wamegonga 2 3, walikuwa wamekaakaa ndio wachane hivyo kabisa. Walikuwa wamekaakaa, watu hiyo wamegonga 2 3 years ndio wachane ile kabisa. My friends, process process, mwezi 6 imeenda, mwanaume hata ajui kunaenda aje, bado anashinda akipigapiga simu, na saa zingine anapewa chance, anaona watoto. Si unajua Kenya ni ile bibi akienda na watoto saa ingine ni ngumu kuwaona, but mzee anashinda tu akifigure out how, na wazee wengine udisappear anyway. But kidogo msichana amechomoka, ameingia US na watoto wake wawili. Hey, sijui walimanage aje bila hata mzee kujua. Hey, Kenya ni corrupt. Madam aliingia US na watoto wawili, baba yao hajaijua. Ndio hii story ya oh, ati lazima buda sign sijui ndio nini. Maybe siku hizi juu ni digital, I don't know, but hizo ma 20 years ago, unakuja na watoto wako una sign mapepa huko nini nini, mnaenda embassy na inaenda through. Sijui ni, I don't know, but aliingia. Maybe walisema baba yao alikufa or something, I don't know, I don't know, but hawakuwa na marriage certificate or anything. Hey. Ama I don't know, birth certificates za watu hii maybe walizichange, I don't know. Ndio huyu mzee akaenda akaanza kuzusha embassy wapi, akaanza kuzusha wapi wapi. Hey. Lakini mzee akakuwa convinced, akaona hey, watoto wangu wameenda Amerika. Juu Kenya hata wadosi wa wameheshimu Amerika. Hey, wakaona watoto wameenda Amerika, bora uko ukiongea na wao. Haya, hii jamaa akaanza kupoa roho pole pole, akasema okay, wacha settle tuanze kutafutana. Ndio eventually akaweza kureach bibi yake akiwa US na akaweza kuongea na watoto on a regular. Akaanza kuongea, anauliza bibi ni aje, una win green card hata yani hata huku niingiza ndani. Bibi alisema, we si ulini disrespect, si uli disrespect sister yangu, si ulitutupa nje. Saa mzee aseme, jamaa aseme nini ya kutupana nje? Ni huyu dem aliamua kwenda na sizi yake. He, dem ameingia US ni kugumu. Dolo lo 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 lo, ni kunoma. For a moment dem aliacha kuchukua chukua simu. But hii family ya Naivasha, hawa wadosi walikuwa na relatives huku US. So wakawa connect na wakaanza kucommunicate. But dem akaanza hata kukosa kuchukua simu za familia jamaa huku US. Wakashindwa kunaenda aje. Kunaenda aje. Kumbe dem alienda pamepata mshikaji. Dem amepata chali mwingine huku. Haraka upesi. Reason? I think alilemewa na bills. Alikuja hapa akaona single mother haiwezi. Kwanza ametoka huko kuangaliwa vizuri na mtoto mdosi. Aliona single mother iwe. Alidhania America ni noma, ni kuzuri. Alikuta hata shule yenye hapa wanaenda imejaa tu watoto wenda wazimu. Juu alikuja state fulani na huku juu zenye si mzuri mzuri, hizo matown, siwezi sema ni gani. Aya ya dem ameona dunia imegeuka, akapata mtu. 6 months zimepita kidogo, saa zingine family huku wanapata huyu dem. Dem anawaambia, ndio eventually akasema amepata mtu, wanaishi pamoja, so haneed kuongea na bwanake sana. Lakini sasa watoto je? So periodically wakaendelea saa zingine wanaongea na watoto. Baba Kenya anaongea na watoto wake periodically, maybe once a month. Ikaanza kufade hivyo polepole kidogo tena. My friends, huyu msichana amedisappear tena. Ha, ha, ha. Ndio mzee Kenya akashindwa, watoto wangu wako sawa? Akapigia family. Family kucheki. Hey, hey. Ana dem amepigiwa simu na one of the family members wa huyu jamaa wangu Kenya. Do you know huyu dem alikuwa kwa shelter na watoto wake? Ati jamaa alianza kumpiga. Jamaa alikuwa mlevi. Jamaa amepewa hata hizo restriction orders simkaribie, mambo mingi. Ilibidi our family member wasaidia hazi hapa, wasaidie kuget huyu dem place ya kuishi. Guess nani anatuma do? Hazi kutoka home. Juu watoto wake wawili wako kwa shelter. Anaambiwa hapa shelter si mchezo. Guess what? Finally huyu dem aliaccept kupee madhe fulani, anti ya huyu jamaa Kenya, watoi wakae na wao temporarily. Alafu huyu dem ajipange, ajisort, atafute job na nini nini. Dem polepole akaanza kujisort. Mzee Kenya amefurahi sana, watoto wameenda kwa anti yake, wanaongea on a regular. Mzee ndio huyo amechorachora, amepata visa, chwip, ameingia hapa US. Kuingia US, ameingia hapo akakutana na watoto, reunion moja safi sana sana. Watoi walifurahi mbaya. Alikama akashinda nao wiki mbili tatu nini, sijui alikuja US kiaje, ama alikuja tu kaa visit, ama alikuja kuona watoto, but somehow alikuja na alikuja kuona watoto, reason yake. But venye aliingia US sijui. But unajua hawa wadosi wetu, kaa we ni mdosi sana Kenya, connections ziko na pesa iko, utaingia hii America somehow somehow. Na aliingia akakaa wiki mbili tatu, aka reach out to mama watoto, akamuuliza ni aje, si uni allow tu nirudi na watoto Kenya, warudi shule yenye walikuwa na nini na nini. Mama watoto alikuwa hata akiongea na huyu mzee alikuwa anaongea with a lot of regret. Anaambia huyu mzee, si ubaki tu, nitakufailia makaratasi. My friends. Ndio maana nakwambia kama ni mimi nimetoka Makongeni, nimejipata Amerika, ex wangu ako na watoto wangu huku, ananiambia anifailie mapepa. Ai, ningenyenyekea tu, hata kama kuna mtu amepita na yeye, maybe ningenyenyekea. Sioni kama ningekataa, juu najua ile shida nitarudia Kenya. Ni kubwa kuliko ya kulala na bibi mwenye ashagongwa na mtu mwingine. Ai, mi naona ningenyenyekea, ndio baadaye nifikirie kama nitaendelea na yeye or not. Huyu mwanaume ndio ujue poverty mentality saa ingine ni mbaya. Hiyo ndio imefikisha huyu dem hapa kwenye amefika juu ya ka green card. Akakuja akai mismanage. Ali mismanage. Badala akuja ajipange, hata angekuja tu na Hazi, but maybe alijua Hazi hata kubali kukuja anyway in the first place. Maybe ndiye aliweka chini ya maji. But hata angekuja tu peke yake ache watoto Kenya. Hiyo mentality alidhania akikuja atakuja na watoto US, asettle suddenly na aanze maisha mzuri kuliko Kenya.
Alikuja akaona the opposite. Mwenye amemhost hata kumhost for long. Ndio huyu analilia hazi, baki. Umekuja ka visitor, baki. Aki tutafile, si niko na hii green card. Green card si strong vile, but kitambo watu wanafailiwa na hiyo green card na utapata karatasi zako zita take longer, but ka bibi ana green card zita take longer, but sahi time ya Trump I don't know venye kunaenda. Do you know mwanaume alisema no, no. Green card hata hapana. Yani mwanaume alikataa green card. Mwanaume alikataa green card. Well, with the way I am today, nijipate situation kaa hiyo, hata mi nitaikataa. Nitasema z. Nitaikataa na nirudi home. Mwanaume alirudi home. Guess what? Dem alikubali arudi home na watoto. So dem akang'ang'ana, akajaribu kureform huku juu alijikuta pia yeye akikunywa mapombe. By the time amereform, fast forward, watoto wamerudi home na baba yao wamerudi shule. Huko home wako happy. Mzee Kenya ameamua kupata bibi mwingine na wakaoana na watoto wakakuwa adopted nao nini na budao na mother mpya, the new wife, wanaishi properly vizuri. Fast forward about 4 years down the line, huyu demu wetu amefight, amepigana na yeye alifight, aliona ni blunder, aliacha pombe, lakini saa alipata mwanaume mwingine huku pia akagongwa watoto wengine wawili. Pap! Ikakuwa ako na watoto wawili huku Kenya mzee, mpaka wa leo watoto wako sawa. Na I guess maybe wanaweza tembelea mama yao wakitaka. Sijui kama ni ma citizen or not. Sijui kama mama yao aliwafailia paper down the line or not. But hivi ndio kulienda story, hivyo ndio nimepewa. Hivi ndio kulienda watu wangu. The saga of the Vasha family. We, my friend, sijui story hata nitaititle aje. We, a man, Kenyan man visits America and refuses green card. Sijui ka hiyo ni mzuri, tutatafuta title mzuri. But watu wangu, hey, big up, big up, big up watu wa North Carolina. Kwetu Raleigh, wacheni nimwambie watu wa Raleigh. Hey, it was a very tough start for me huku Raleigh, North Carolina. Tough start. Nakumbuka hata nikifanya kitu inaitwa refill. Hii, the whole town was split. Kenyan side moja, half of them against. Walikuwa natupiga mbaya. The other half support 100%. Hey, at one point nilikuwa naona nikaa ninachukiwa na kila mtu. Shaikuwa kwa town yako unaona nikaa unachukiwa na kila mtu. Lakini ni juu ya only ka 10% hivi akakupendi, lakini ako ka 10% kana spread hate mpaka unaona hiyo hate nikaa imejaa kila mtu. But lately nimeona watu wananipigia simu wa Raleigh, wananiambia, Buddha, I've been watching you all along, man. I love your channel, I love this. Nikienda mahali nina greetiwa na warmth more than ever before. Sijui ni juu nimemake outside my town ama nimeanza kuona dunia differently. Hey, but watu wa Raleigh wengi ninaona wamenipenda siku hizi. Lakini pia wenye wamenipenda, they are very new faces. Very new faces. But pia za kitambo. Ai, watu wa Raleigh, big up. Finally, I'm receiving some love from a lot of people in Raleigh, North Carolina. Na nimeanza kurealize, I think if 10% of people can project hate towards you, you can think that it's a whole community, and it's not. You can think it's a whole community, but it's not, man. Ndio nakumbuka niking'ang'ana nikiwa na 300 subscribers kwa hii channel. Manze, Nilikuwa na beg watu wa Raleigh na watumia hata personal messages wa subscribe. Hey, nikitumia watu 100 naona two subscribers ndio wameongezeka. Nikarealize kumbe kuna watu wengine hata wajui kusubscribe, but they watch my stuff anyway. But venye nililipuka. Nikiingia kwa event, na receiving love moja safi. Hata kulipwa ninalipwa better na watu wangu wa Raleigh nikiwafanyia job. Can you believe that? I don't know ni nini imechange watu wangu. But inaweza kuwa ni either ni mentality yangu pia ime open up kidogo, nimemature more, so I'm seeing things in a different way. Na pia pengine hiyo kulipuka huko nje, nyi watu wangu wa outside North Carolina, watu wa Minnesota, watu wa Dallas, all over the diaspora, watu wa Canada, watu wa Australia. Australia, watu wangu wa Australia, big up. Watu wa Dubai, Dubai. Mtu wangu wa Dubai unajielewa. Big up to you. Ehe. Nakuambia bana. Nyinyi watu wa nje, I think inaweza kuwa pia nyinyi mumecontribute nika receive a lot of respect at home. Despite my controversy za Christianity. Ehe. Okay, kuna watu few pia wananichukia juu ya controversy yangu ya Christianity. Na sijai sema mi si Mkristo, sijawahi sema. Lakini wananichukia, wanasema mimi ni Satan. Mi husema tu mimi niko na doctrine yangu, niko na denomination yangu personal yenye si lazima ikue ya Nicene Council. Hii hata si ya Orthodox. Mimi niko na religion yangu ya Ukristo. Maybe tutaita jina, nitapiga campaign mpaka jina Christianity ichenjiwe jina, kuwa Christian ikuwe another name, because I believe we've corrupted something that was so good, na ilianza kukorruptiwa na mzungu in the first place venye alikuja Kenya na other countries. So ya mzungu tupa nje. Ehe, lakini thank you watu wangu wa North Carolina. Hey, yeah, it's good that in my last North Carolina days, nina receive some love from a lot of my North Carolina people. Wengi hawajui, wenye hawani watch hawajui ni very soon ninachomoka. But wenye mnani watch North Carolina people, very soon, maybe sometime down the line, ninaita a good farewell party. Make sure mkuje mniambie good riddance. Ama mniambie kwa heri, good luck. Yes. But yeah, hiyo time kidogo ya kumalizia hii episode nimesema ni yenyu watu wa Raleigh, North Carolina. Yes sir. Big up to you. Aha, na nimetoka watu wangu. Shukran.